Mama Jimmy, leo tunafanyako nini?
Tunatembeako kidogo.
Leo tunatembeako kidogo tukichukua video. Leo tumeacha watoto nyumbani, wako na
Ango yao.
ango yao, ndugu yangu Enoka.
Ako na miaka 13.
Huyu mwenye aligonga dia juzi juzi. Hiyo video mtaona tu, msijali, itakuja tu.
Mwenye tulikula na yeye ugali siku moja na nyama ya dia na ya
Kweli, huyu mwenye Ilikuwa ya na njiwa.
Na njiwa.
Huyu. So, juu unajua Jimmy anapenda sana kucheza Legos. Sasa huyu ako anacheza Legos na Jimmy. Sasa kwa hii video nilitaka tuongee juu ya accent. Juu unajua kuna watu wengine sijui wanadhani hii accent yetu ni ile ya kutengeneza ama nini. Mama Jimmy.
Lakini siku hizi tunaongeza ikuwe sana, ikuwe ni fun vile wanasema.
Saa zingine tunaongeza ikuweko fun, lakini saa zingine ni yetu tu ya kawaida.
Ya kawaida tu ya
Ukiona nimesindiliamo isoko hiyo sasa.
Tumesindilia.
Ukiona nimefanya hivyo, hiyo sasa naongeza tu ladha. Lakini bure kama venye naongea tu sahi, hii ni yangu tu, accent yangu kamili jinsi ilivyo.
100%.
Na wewe ukiongea tu kawaida, siko tu hivyo.
Hivyo, lakini siku hizi naongeza sana.
Lakini unajua sisi tuliishi wapi? Inafaa mujue. Unajua mimi nilikuja kuishi side za Kitale, Trans Nzoia County, na ni side za Kiminini ndio penye nimekaa sana.
Kakamega County.
Na huko watu ni Waluhya. Na tena penye tuliishi ni kwa kijiji ndani. Watu huko unajua hata wengi ni kama hawako waiona mzungu. Kwanza watoto walikuwa wanasimama tu kwa gate wengi sana. Na tuliishi hivyo, tuliishi na hao. So Kiswahili nilijifunza kwa hao Waluhya Wabukusu. Sasa tuliishi huko miaka mingi. Mama Jimmy naye aliishi kwanza, walikuwa wapi? Mumias, mkama mkakuja Tol.
Mumias iko bado kwa nini ya Kakamega County? Sisi tulikuwa Kakamega County.
Lakini alafu mkakuja Trans Nzoia.
Sasa Trans Nzoia tulitoka, mimi nilitoka Western nikiwa Mumias, nikiwa na 5 years tumekaa Trans Nzoia huko, nikasomea huko primary, secondary, nikapata Baba Jimmy bado Trans Nzoia.
Sasa unajua sisi kitu yenye inafaa watu waelewe, sisi ni kama Waluhya tu. Sisi accent yetu ni ya Kiluhya. Kiswahili huwa tunaharibu tu venye tunakuanga tu hivyo. Hii si ya kuongeza, venye watu wanacheka ndio tumejifunza saa zingine kuongezako hizo mako. Tunaongezako ko ko ko, lakini bure tumeongeanga tu hivyo normal. Hata mimi nikiongea na kina Jimmy natural naongea tu hivyo. Jimmy letako hii. Cynthia endako huko mbele usimame hapo nini? Hivyo ndio tunaongea.
Alafu hata ukienda mahali kwa shop mahali ama nini, ama umeenda mahali hata Kitale nini, watu walikuwa wanajua tu. Na wewe ni mzungu tu na unaongea Kiswahili tena ya Kiluhya tu kabisa yenyewe.
Kwanza kuna mtu amai nipinganisha tu. Kuja usimame saidi ya huko. Kwanza kuna mtu amai nipinganisha tu. Ati mimi si mzungu. Ndugu yangu anaenda. Sasa kuna mwenye amai nipinganisha tu kwa simu ati mimi si mzungu. Juu kuna mtu alitaka kuongea na mimi, ilikuwa sijui mambo ya studio ama nini, akajua kuna mzungu ako na studio anafanya mambo ya nyimbo. Nafikiri ilikuwa hivyo, si ndio? Huko Mwananchi. Sasa na mimi akanipigia kwa simu, nikaongea naye, nikamwambia mimi ndio producer. Akasema hapana, nataka kuongea na huyu mzungu. Akasema ni mimi, akasema uongo nini, anapinga kabisa ati mimi sio mzungu.
Hakusikia kusema
Sijui pengine nilisema konde akadhani mimi si mzungu.
Hakuna, sasa si lazima.
Pengine akajua huyu ni Mluhya kabisa, huyu sio mzungu.
Mluhya wa ugali.
Sasa tena saa zingine nikiongea na mtu ati niko naenda kukutana na mtu fulani kwa simu, nasema oh, tukutane mahali fulani nini, alafu tunaongea, anasema oh, niko hapa. Ni uko hapa? Nasema mimi ndio mzungu, niko hapa. Wanashangaa. Huwa wanashangaa juu wakiongea na mimi kama wajai kuniona face to face, wajue mimi ni mzungu, wanashtuka. Wengine wanashangaa tu, yani hii Kiswahili si ya mzungu ya kawaida.
Na accent. Wanashangaa na accent yako sana.
Accent sana sana ndio wanashangaa. Sasa na iko sawa, unajua kuna wengi wanatucheka, kuna wenye wananicheka lakini mimi sijali.
Halafu hata sahii tukisema jina accent bado anatucheka, anasema accent.
Yeah.
Accent.
Hiyo sijali juu ni yetu ya kawaida. Sasa utafanya nini?
So,
Tulitoa video na Mama Jimmy, accent haitupeleki mbinguni, si ndio?
bora accent. Unajua accent ipeleki mtu.
Yeah.
Hata unajua mtu unaweza sijui nini, soma tu Biblia, bora umesoma na unaeleza hata kwa accent mbaya na unapata inajenga mtu.
Si ndio? Sasa unajua hiyo ndio watu inafaa watuelewe vizuri. Sisi hii ni accent yetu, hii ni lugha yetu venye tumezoea. Si ati tunaharibu kwa kujua. Saa zingine tunajaribu kuchekesha. Lakini mara mingi, wacha niwaambie, mara mingi sio kuchekesha. Tunakuanga tu tunaongea tu yetu tu ya kawaida. So hivyo ndio watu inafaa waelewe. Wengine sijui wanadhani tunawachezea ama nini.
Wengine wanafikiri tuna clout chase, lakini sio hivyo.
Na hii ni venye tuko. Hii ni jinsi tulivyo. Hii ni accent yetu, hii ni lugha yetu yenye tunaongeanga kwa boma, kwa nyumba. Unajua sisi hatuongei tofauti kwa nyumba. Tunaongeanga yani hiyo accent iko tu hivyo hivyo. Hiyo ni mambo yetu tu jinsi tulivyo.
Hivyo hivyo.
Si ati tunachezea watu. Kama inafurahisha watu ni mzuri. Hiyo ni mzuri.
Accent tu yenye Baba Jimmy hawezi sema vibaya kumsumbua ni English, hata watoto. Mama Jimmy tu bado tu kwa English, kwa Kiswahili accent yake ni mbaya tu.
Hey, English. English, Mama Jimmy, tuongee kwa English.
Ongea tu.
Niongee yangu ya mapua.
Ongea nione kama nitaelewa.
So Mama Jimmy, what do you think of YouTube? Do you like doing YouTube?
I like YouTube more than TikTok.
Yeah, I like YouTube too. You know, on TikTok, there's a lot of people that have a lot of bad comments.
Bad comments.
I prefer YouTube. Most people, or at least more of the comments on YouTube are better. But a lot of people on TikTok have worse comments, bad comments.
Bad comments.
But at least Jimmy and Cynthia, they are learning English with the American accent. What about you, Mama Jimmy? You still have the English with the Kenyan accent, right?
Yeah, but the pronunciation is hard.
Yep. Well, you'll learn. It's just time and practice. The good thing is you have a lot of people to practice with. You have Christina and Hannah S.
Accent.
and lots of people, but you need to talk English more.
A lot of
Unajua shida, shemeji zake wanajua Kiswahili.
Kiswahili, so nikikuta
Sasa hiyo ndio inamharibu sana juu yeye amezoea anaongea tu
hata wenyewe sometime tukiongea nao English wanasema wa feel comfortable kuongea na mimi English, wanaona tu Kiswahili ni mzuri.
Kiswahili. Juu amezoea tu anaongea na wewe Kiswahili.
Yeah.
Ni hivyo hata mimi na wewe huwa naongea tu Kiswahili juu hiyo ndio niko comfortable.
So tukitaka mimi kitu yenye naona watu wa YouTube inafaa Baba Jimmy kwa nyumba, we need to speak only English.
Yeah, we need to try, but it's hard. I don't like to. I'm so used to Swahili.
Si ati sijui English. Najua. Ni yani ulimi ijazoea. Ni vile ulimi ijazoea.
Kujua wewe unajua tu vizuri. Kwanza kusoma na kuandika unajua vizuri.
Vizuri sana. Ah, hiyo sasa hiyo wesema hiyo lazima tunajua. Ni tu shida tu ni ulimi tuseme tu.
Ulimi ijazoea sana, si ndio?
Ni vile sijazoea, ni tumeishi tu kwa Kiswahili tu na Baba Jimmy kuongea kwa nyumba tu ni hivyo tu nini.
Na unafanya pole, uko na homa.
So unaona time Baba Jimmy anasema "Let's speak English today," ni siku yenye anaunda chakula tamu. Dudu.
Chakula tamu inaleta. Mama Jimmy. Mama Jimmy ameogopa tutu manyoa.
Tena inakaa vibaya.
Na kwani unaogopa itakurukia? Dudu inaweza kukurukia. Ona hata gari inakuja. Mama Jimmy na uoga yake ya dudu. Naona hapa watu wanakuanga na heshima kwa hii barabara. Watu wakipita wana slow down, wanakusalimiako hivi na wanaenda.
Hii njia ukipita kila mtu atakusalimia.
Hii watu wanakusalimia tu ndio waende. Hii inakuanga tu hivyo. Watu hapa wako na heshima.
Anakusalimia. Heshima sana. Huko Mkenya atakuchapia maji.
Hapa ni mzuri. Kwanza unajua nini?
Unajua hapa ni kwa sababu gari kwa hapa hivi ni kama baisikeli Kenya. So hapa kila mtu gari, kila mtu gari mwenye utapata na hako tuna gari.
Alafu unajua tena uzuri moja, hapa si city, hapa ni rural. Kwanza wacha niwaonyeshe. Ona tu hapa venye iko.
Ni msituni kabisa.
Hapa ni mahali pazuri yani.
So hapa ni njia ile wameletea tu mtu kwa boma.
Imetulia tena watu ndani ndani hapa rural areas ni kama wako na Sijui venye mie huwa naona wako na heshima kiasi kuliko uende kwa city unaweza pata watu wengine hawana heshima.
So twende tuweke watu kwa main road. Twende tuweke watu main road.
Mimi nimetembea sana na niko na kazi nyumbani.
Hata tumefika main penye sasa.
Sidhani kama tutatembea sana. Sawa basi, wacha tuende kwa main tu peke yake, lakini
Watu hawajawahi ona lami ya US. Ona hii ni ya kivijijini tu.
Na hii ni nini?
Mi nataka niko nafikirianga tu. Ungenipelekako siku moja kwa nini? Kwa meli, kwa nini? Kwa maji uniendesheko.
Kwa boat. Mungu akipenda.
Kwa boat. Si ndio?
Mungu akipenda.
Kwa lake. Lakini hapana.
Iko sawa.
Jokes.
Wewe unaweza ogopa, mimi nakujua.
Sina kukamatamu tu hivi.
Na ni kama tamu. Kweli.
Nakukamatamu tu hivi ndio sipotee.
Sisi ndio tumefika. Hii ndio kwa main road yetu sasa.
Iko na parapara ya mstari wa yellow. Straight line. Maanisha no changing lane. Alafu kuna stop signs. Kuna dotted line inasema overtaking. Unaweza overtake. Sasa naweza kuonyesha watu kama una drive.
Hapa ndio main road yetu.
Hii main road. Unaona hii inasema hii ni ya vijijini, hii ni ya villagini.
Mambo ni hivyo hivyo.
Hii so rural, nini? Rural area. Sasa hii ni urban area, urban road.
Hapa bado ni rural lakini ile kubwa. Sasa hii ni yetu tu ndogo hii. Sawa, acha sisi turudi nyumbani. Sasa watu waende kwa YouTube channel ya Mama Jimmy pia wa subscribe pale. Naomba msubscribe pia kwa hii ya Papa Jimmy. Mama Jimmy, unayo jambo ya kusema?
Jambo langu ni bye, tunawapenda, muendelee kutusupport. Mungu awabariki. Bye.
Bye.